Uzinduzi zindu, alafu tuna play ha? Hii play kwa hapo hapo katikati, mbona iende tayari?
باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Kwa hivyo anwani zake na kipa pale haya.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Baadaye mtapewa YouTube account yake ilivyo, inasomekaje, kama ni website, namna ya kuingia kufika huko. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heri hii kubwa iliyofanywa na ndugu zetu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mwenyezi Mungu awalipe hapa duniani, lakini pia aongeze.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم.
Mimi naomba nitofautiane na waandaaji. Naomba nitofautiane na waandaaji juu ya jambo hili. Na asili ya kutofautiana kwangu nimekuwa nikiwauliza hapa, kwani leo mnataka kufanya nini? Nataka kuzindua. Mbona hata ratiba nikiangalia hapa sioni hiyo eneo. Ndio hamkani hii mnaiona. Hebu kaeni kwanza. Ndio hamkani hii mnaiona. Ili jambo litakuwa jambo la mwisho kabisa. Kifungua maana yake kila mmoja hawezi kunisikiliza mimi, atakuwa anashughulika na kitu hichi chake. Ndio maana ndio kilichotuleta. Sasa wewe tumekusikiliza iweje? Hizi ratiba mwe mnaziweka vizuri kwenye maeneo haya. Nilitaka niseme machache kabla sijafanya jambo hili, kwa sababu kimazungumzo tumekwenda, yamekuja mambo mchanganyiko kidogo, yamekuja maswali waratibu wetu NBC na ISC wakawa wanaona mbona mambo haya tena yamekuwa tofauti na tulivyotarajia. Kuna watu wanataka vishikwambi, wanataka nauli, wanataka vitabu. Hawa sio kazi yao. Hawa walikuja kukuleteeni jambo muhimu sana la kukusaidieni kwenye kazi ya kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Na kwa mipango yao walikuwa wanaamini wamekurahisishieni sana. Kwa michango yenu mnaonyesha kama hawajafanya jambo. Hapa ndio mambo mawili tofauti. Kuna watu wanataka paka simu ya mkononi kama sina, hawa sio kazi yao, ila wamekurahisishia wewe ambaye huna kitabu. Ukiwa una simu hata ya mwanao unaweza kuingia kwenye mtandao ukapata kila kitu. Wamekurahisishia wewe ambaye huna kishikwambi, acha kudoea mwenzio unaweza kukipata na ukaweza kulifikia hili jambo kwa namna nzuri. Lakini wametuonesha namna tunavyoweza kuunganisha jitihada za pamoja, jitihada za watumiaji, jitihada za walaji, jitihada za wataalamu. Hii ni sehemu ya utaalamu iliyofanywa kuyakusanya maarifa yote haya kuyaweka kwenye mtandao. Sheikh Kaoneka amepata tabu ya kueleza kwamba bwana vitabu na nini na nini, kwa kweli sio swali linalowahusu wao. Wamechukua maarifa ya Kiislamu yaliyopo na vitabu vilivyopo wameviweka kwenye mtandao. Basi sasa huna sababu ya kumuuliza kitabu umetoa wapi, kitabu hicho kawa sio sawa. Kama jambo unataka kuuliza, kaulize kule Education Panel, wametoa wapi kitabu, silabasi imekuwaje? Wao silabasi ile ile iliyokubalika na serikali wameichukua, umeiweka kwenye mtandao kukurahisishia wewe kuifikia kwa urahisi. Mjumbe wa TAMPRO amesema wametoa vitabu vitano, wao wametoa vitabu zaidi ya 5,000. Wewe angalia kwenye mtandao utavikuta huko ndani, utasoma. Badala ya kuhangaika na vitabu vitano, kesho tutoe vitano na nini, wewe ingia kwenye mtandao, maalumati yote utayapata. Lakini pia kuna jambo ambalo tumejifundisha hapa.
Saikolojia ya elimu kwa wasomaji na kwa wasomeshaji ina mabadiliko makubwa sana leo. Wasomeshaji wanasomesha kufaulisha, wasomaji wanasoma kufaulu mtihani. Pamoja na kuwa ni jambo muhimu sana, lakini elimu ya dini ya Kiislamu lengo lake si kumfanya mtu afaulu mtihani peke yake, wala si kupata A nyingi peke yake. Ni kwa kiwango gani watu wataufahamu Uislamu waishi nao katika maisha ya kila siku. Jitihada hizi ni kuwafanya Waislamu waufikie Uislamu kwa urahisi ambao wanaweza kuishi nao katika maisha yao ya kila siku. Kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu kuyapata katika Uislamu, lakini pale unaweza kuyapata kwa urahisi. Wametaja mambo ya mirathi, mambo ya kesi za ndoa. Kwenye madarasa zetu za kawaida, mpaka ufikie unasoma mirathi, lazima uwe thanawi unakwenda mbele. Eleweka vizuri eh? Lakini hapa unaweza kuipata sura ya mirathi kupitia mtandao, ukajua mirathi ni nini, warithi ni kina nani, kabla ya kugawa urithi nini kinachotakiwa, ukawa basic ya mirathi unayo, ukabakia kusubiri utaalamu unaotokana na hesabu za mirathi na vigawanyo vyake vinavyofanyika. Lakini umuhimu wa jambo hili lipo, linahitajika, utalipata katika namna nyepesi sana. Kwa hivyo jambo letu la kwanza katika michango yetu lilikuwa nilitegemea kuwashukuru sana kwa urahisi huu walioleta.